Tunapenda sana mapumziko. Yani leo hakuna magari kabisa huko barabarani, yani hamna, yani ya kuhesabu. Raha kwa sababu ni mtiririko, unakuwa unafika mapema kule unakoenda. Kwa hiyo kama una issue zako leo, bora uzifanye leo leo, manake itakuwa rahisi sana kwako ku move around. Si hakuna foleni, si watu wamepumzika. Sema kuna wale wengine ambao ni wabishi walianza kupumzika toka Alhamisi ila kuna watu yani wewe ina maana anarudi zake Jumanne kesho tena mchana da 12:30. Hii ni BigCityBreakfast ya 92.5 Mjini FM. Shukran sana kwa kutuchagua, na sisi hatuna public holiday, kila siku tupo na wewe. Kwa sababu gani? Tunataka tukuburudishe, tunataka tukuelimishe, tuku keep company wakati wa shida na raha. Tupo kwa ajili yako. Mimi naitwa Barbara Hassan na shukran sana kwa kuichagua BigCityBreakfast. Kama nilivyokuambia awali, mengi sana kwa ajili yako kama kawaida. Happy Sabasaba Day. Umeenda Sabasaba kwenye viwanja vya Sabasaba? Tutaliongelea hilo baadaye, ila nikasema kwa wewe ambaye umekuwa loyal enough kusikiliza BigCityBreakfast asubuhi ya leo ukaacha vitu vyako vingine, nikupe ka advice, ni share na wewe habari njema. Nimekutana na biashara au industries au sectors za kibiashara ambazo zinakuwa kwa ukubwa zaidi kwa Afrika kwa wakati huu hapa ni pamoja na fintech na digital payments, ni pamoja na renewable energy, ni pamoja na agribusiness na agritech, ni pamoja na healthcare and pharma, pamoja na e-commerce na retail, bila kusahau real estate and construction. Mpaka nikakumbuka juzi kati hapa rafiki yangu kaniambia amekodi nyumba fulani hivi ili aweze kuifanya iwe Airbnb huko ameajiriwa, ili aweze kupata kipato kote kote. Safi sana. Na ya mwisho kabisa ni transport and logistics, bila kusahau creative industries. Hizi ndo sekta za kibiashara ambazo zinakuwa zaidi katika bara la Afrika. Nitazirudia: fintech and digital payments, renewable energy, agribusiness and agritech, healthcare and pharma, e-commerce and retail, real estate and construction, transport and logistics na creative industries. Chukua hiyo, nenda kaifanyie kazi taratibu, no pressure. Bado tuna muda wa kuweza kujing'amua na kujitafuta, ila usisahau ile rule kubwa kabisa ya 80-20. 80-20 rule, ambapo ina maana wewe hapo kama muasisi wa hiyo biashara, owner wa hiyo biashara, hakikisha kuwa wewe unajitoa asilimia 80, alafu wale staff wa kukusaidia ndo wawe asilimia 20, ili hata siku akikuzingua, unaingia mwenyewe, unafanya kila kitu mwenyewe.